Lakini ule mto sasa wenyewe sio salama hata kidogo. Ghafla mamba wakatokea ndani ya maji bwana, wakawashambulia wale maharamia bila huruma. Hao maharamia bwana walidhani wanaenda kuchukua dhahabu kirahisi tu bila kujua kwamba wanajiingiza kwenye mtego. Sasa mwamba alipowekewa bunduki kifuani, yeye akawa anacheka tu kwa sababu alikuwa anajua kabisa mke wake sio mwanamke wa kawaida bali ni mwanamke wa kukata na shoka. Sasa filamu yetu leo bwana inaanza usiku wa manane tena baharini, na kulikuwa na dhoruba kali sana. Sasa katikati ya mawimbi makali tunaona kundi la maharamia makatili sio poa likivamia meli ya hawa wafanyabiashara bwana. Kisha wakadondosha mmoja baada ya mwingine mpaka mwisho wa siku akabaki nahodha tu, na jina lake huyu jamaa anaitwa Bolton. Maharamia wakamkamata Bolton kama vile mateka, na kisha majambazi wakaja kukuta vipande vya dhahabu ambavyo vina alama zao, yaani ina maana kwamba hizi dhahabu ni za kwao. Kumbe sasa kuna mtu ambaye alikuwa amewaibia hizi dhahabu na kusepa nazo, so huu uvamizi ndo amekuja kuchukua dhahabu zao. Ikabidi wambananishe Bolton pale awaambie dhahabu nyingine ambayo imebaki iko wapi, lakini mwamba akawa anakataa kabisa kuzungumza. Sasa wakati wakiwa wanaendelea kupekua pekua kwenye meli, wakapata barua ambayo ilikuwa ikionyesha kisiwa fulani hivi ambacho meli ndo ilipotoka. Sasa bila kupoteza muda, safari yao mwelekeo ukawa ni kwenye iko kisiwa sasa, maana walikuwa wanajua kabisa kwamba huko ndo kwenye dhahabu yao. Sasa siku chache baadaye tunakutana na Eso, mwanamke ambaye amekuwa akimsubiri mume wake ambaye alipotelea baharini kwa siku 70 bila kukutana naye. Yaani yeye kila siku anakaa ufukweni na darubini yake, huku macho yake yote akiwa baharini akitegemea kumuona mumewe akirudi. Basi bwana, kwa kuwa alikaa pale kwa muda mrefu, Eso akaamua kurudi zake home. Lakini huku nyumbani napo anaishi yeye na mwanae mdogo ambaye hawezi hata kutembea, lakini pia na mdogo wake ambaye anaitwa Elizabeth. Sasa huyu Elizabeth bwana amechoka kichizi maisha ya kisiwani, na mpango wake mkubwa ni kutoroka na mpenzi wake, lakini Eso hajui mpango wa mdogo wake. Sasa usiku ulipoingia, Elizabeth akaandika barua ya kumwaga dada yake, kisha akaanza kufungasha vitu vyake kimya kimya ili kuweza kusepa sasa. Sasa wakati huo mpenzi wake alikuwa akimsubiri kwenye sehemu yao fulani hivi ambao wamekuwa wakikutana kwa siri. Lakini sasa kabla Elizabeth hajafika, huwezi amini bwana, wauni wakamzingira jamaa wa watu, na ni wazi kabisa walikuwa wanataka kummaliza. Sasa na huku napo Elizabeth akaingia kimya kimya chumbani kwa Eso, akambusu mtoto dada yake kwa mara ya mwisho pale, kisha akaacha barua mezani na kuondoka kimya kimya. Sasa wakati akiwa anatoka zake nje, chupa zikagongana bwana. So Eso akashtuka na kuangalia dirishani akitarajia kumuona mdogo wake, lakini badala yake akamwona mtu asiyemfahamu akizunguka zunguka tu nje ya nyumba. Hehe, akaona hapa sio sehemu salama hata kidogo. Akafunga milango yote fasta, akamchukua mwanae na kumficha, kisha akachukua bunduki yake kubwa na kusimama mlangoni. Yaani hapa akajiandaa kwa lolote litakalotokea. Huwezi amini bwana, maadui wake walikuwa tayari nao pia wameshamzunguka. Sasa kabla hajafyatua risasi, mwamba mmoja akamtaiti kwa nyuma, kisha wengine wakamvamia na kuanza kumpiga kikatili sana. Sasa akatokea scout ambaye ni kiongozi katili wa hili kundi, na huyu ndo amekuwa akifanya kazi kubwa sana kutafuta hiyo dhahabu iliyopotea. Akamwekea Eso kipande cha dhahabu usoni na kumtaka amwambie hiyo dhahabu nyingine iko wapi. Eso akiwa ameumia vibaya sana akawa anasema hajui chochote kuhusu hiyo dhahabu, lakini scout akawa amwamini kabisa yani. Sasa kutokana na kwamba alikuwa na hasira, akawaamuru watu wake waendelee kumtembezea kichapo bila huruma. Asubuhi iliyofuata Elizabeth akafika kwenye ile sehemu yao ya siri ambao amekuwa akikutana. Huwezi amini bwana, akakuta mwili wa mpenzi wake ukiwa umelazwa chini na ameshapoteza maisha. Da, akabaki ameganda tu kwa maumivu makali akitambua kwamba bebe yake imeshauliwa. Sasa kabla hata hajapata muda wa kuanza kuomboleza, meli kubwa sana ya maharamia ikatia nanga ufukweni bwana. Na kwenye meli hiyo alishuka mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Kona, ambaye ni nahodha katili sana wa maharamia na pia ni moja ya kiongozi ambaye wanapiga msako mkali sana juu ya hiyo dhahabu ambayo imeibiwa. Alifika yeye pamoja na jeshi kubwa sana la wapiganaji wake kwa ajili ya kuisaka hiyo dhahabu. Wakazi wa kisiwa wakagundua mara moja kwamba hawa sio wageni wa kawaida kama walivyozoea kupokea wageni wengine. Hali ya hofu ikaanza kusambaa pale kijijini, so walianza kufanya mchakato wa kuwalinda wale ambao hawajiwezi, wanawake, watoto pamoja na wazee. So wote hao ikabidi wakusanywe ndani ya kanisa la kijiji. Wakati huo wanaume ambao wapo kwenye iko kisiwa wakawa wanajiandaa kupigana kwa kutumia mizinga ambayo ilikuwa imewekwa kando kando ya pwani, lakini nguvu yao hailingani hata kidogo na hao wauni ambao wamevamia hiki kisiwa. Na wakati huo bunduki zilikuwa zimeshaanzishwa, so ilikuwa ni teknolojia mpya kabisa yani. Kwa hiyo wakazi wa hiki kisiwa yani hawajawahi kuziona hata kwa ukaribu hizo bunduki. Maharamia walikuwa wakiwamiminia risasi sio poa. Na wakati huo Elizabeth na yeye alikuwa akishuhudia kwa mbali na alikuwa akishangaa sio poa. Sasa wakati huo huo Kona akabananisha wanakijiji na kuwataka wamwambie nyumba ya msichana ambaye anahusika na hiyo dhahabu ambao wanaitafuta. Wanakijiji wakawa wanashangaa sana, yani hawaamini kabisa kwamba msafara mkubwa kama huu umevamia kisiwa kwa sababu ya msichana. Lakini Kona anawacheka na kuwaambia kwamba wamekuwa wakidanganywa mara nyingi sana na wanajua kabisa kwamba huyo mwanamke sio mkazi wa kawaida wa hiki kisiwa. Ana historia ya kupiga matukio hatari sana ambayo wengi wao hata hawajui. Sasa nyumbani kwa Ese napo ghafla akazinduka. So akaendelea kukaza, akajinasua pale na kuanza kuwashambulia watu ambao alikuwa amemvamia mmoja baada ya mwingine. Kisha akavunja dirisha na kuanza kumfuata mmoja nje, alimpiga bila huruma mpaka akammaliza kabisa. Sasa hasira yake ikawa inazidi kuongezeka, na wakati huo akiwa amejeruhiwa vibaya sana, akasema si hapana, siachi kupigana. Alipigana mpaka jasho lake la mwisho. Sasa baada ya hali kutulia, Eso akaenda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo amemficha mwanae na kumchukua, kisha akamkumbatia na kumwambia kila kitu kiko sawa, kana kwamba hakutoka kupambana na wauni. Lakini kuna kiongozi mmoja hivi wa kiimani wa hiko kijiji aliweza kufika akiwa na habari mbaya sana. Akamwambia Eso kwamba hao maharamia ambao wamevamia hiki kisiwa wamekuja hapa kwa ajili yake na tayari wameshawaua watu wengi sana wa hiki kijiji. Eso akaona hapa bora kukimbia ili kumlinda mwanae. Lakini huyo mzee bwana akamwambia kwamba kukimbia pekee hakuwezi kumaliza huu mwagaji wa damu ambao unaendelea. Kama anataka kuokoa kisiwa kizima inabidi kukubaliana nao tu moja kwa moja, yani kwenda kukutana nao. Sasa katikati ya vurugu hizo, Eso akakumbuka ile barua ya Elizabeth ambayo aliiandika na kuiacha nyumbani. Alipoisoma akashtuka sana, maana mdogo wake atakuwa yupo huko nje peke yake, so maisha yake huenda akawa yapo hatarini. Lakini maharamia walikuwa wakimtafuta sio poa. Sasa bila kupoteza muda, akamkabidhi mwanaye kwa huyu kiongozi ili aweze kumlinda, kisha akachukua kisu na kuingia msituni kuweza kumtafuta Elizabeth. Alielekea eneo ambalo Elizabeth alilitaja kwenye barua yake. Sasa wakati yupo njiani, akamwona Elizabeth akirudi huku akiwa amechanganyikiwa, na pia alikuwa na hofu kubwa sana baada ya kushuhudia mauaji ya mpenzi wake bwana. Eso akamkaribia pale kimya kimya kisha akamshika. Sasa kwa sekunde chache Elizabeth akadhani kwamba amekamatwa na maharamia, lakini baada ya kuona kwamba ni dada yake ikabidi aheme kwanza, maana alikuwa anajua ameshakwisha. Sasa akiwa analia akamwambia Eso kwamba maharamia tayari wameshaanza kuwaua watu ambao wanawapenda. Wakati huo huo Kona pamoja na watu wake walikuwa wakiendelea kupekua pekua tu kwenye nyumba ya Eso. Waliingia kila chocho lakini hawakupata chochote, yani hakuna Eso wala hakuna alama yoyote ile ya dhahabu ambayo wanaitafuta. Kona akazidi kupandwa na hasira bwana. Sasa wakati anatoka nje ya nyumba akaona alama kwenye udongo, alama za kiti cha magurudumu zikielekea msituni. Kwa kuwa anajua kabisa mtoto wa Eso hawezi kutembea, Fasta akawa ameshatambua kwamba huenda wametumia hiyo njia kuweza kutoroka. Basi bwana, bila kupoteza muda akawaamuru watu wake pale waanze kuwafuatilia msituni, yani kila kona. Sasa katikati ya msitu bwana, yule kiongozi ambaye aliondoka na mtoto, huwezi amini bwana, akapata changamoto aisee. Kile kiti cha magurudumu kiliteleza na kuingia kwenye shimo refu sana, na mbaya zaidi akawa hawezi kukitoa. Ghafla akasikia mtu akikimbia kuelekea upande walipo. Kumbe ni Eso bwana, aliwahi pale fasta akawa anamvuta mwanawe kutoka kwenye lile shimo, kisha wakaenda mpaka sehemu fulani hivi karibia na mto kwenda kujificha. Huko aliweza kuwaonyesha mtumbwi mdogo hivi ambao alikuwa ameshauficha kwa ajili ya dharura kama hii. Kisha baada ya hapo akamuingiza Elizabeth pamoja na mwanae ndani ya mtumbwi, na plani yao sasa ikawa ni kuvuka mto ili waweze kwenda kujificha upande wa pili, sehemu ambayo ilikuwa tayari ameshaiandaa. Baada ya hapo akawaambia kwamba watakuja kukutana, lakini sasa inabidi waondoke hayo maeneo maana ni hatari sana. Kona na maharamia wake walipofika ukingoni mwa mto, wakakuta kiti cha magurudumu kimeachwa nyuma bwana. Sasa wakati huo Eso na familia yake walikuwa tayari wameshafanikiwa kuwatoroka. Kona akatambua kabisa kwamba hawa watu hawako mbali na maeneo ya hapa. Akamwona yule kiongozi akiwa amesimama peke yake ukingoni mwa mto, huku wengine tayari wakiwa wameshavuka upande wa pili. Sasa Kona akamwambia ile asimuue, inabidi waongee. Huwezi amini, hakupita muda mrefu akamtandika risasi ya mguu. Licha ya maumivu makali ambayo alikuwa akipitia, kiongozi wa dini akakataa kabisa kufichua alipo Eso bwana. Sasa wakati Kona amekasirika kupita kiasi, akatoa amri kwa watu wake kwamba wavuke mto waende upande wa pili, lakini ule mto sasa wenyewe sio salama hata kidogo. Ghafla mamba wakatokea ndani ya maji bwana, wakawashambulia wale maharamia bila huruma. Wachache tu ndo ambao walifanikiwa kufika upande wa pili, lakini hata baada ya kufika, Eso naye tayari alikuwa anawasubiri kwa hamu sana. Aliweza kumtoa mwanae pamoja na Elizabeth na kuwaambia kwamba waingie ndani ndani huko kwenye msitu faster, kisha yeye mwenyewe akabaki nyuma kuweza kukabiliana nao. Maharamia hao bwana walikuwa na bunduki za kisasa kabisa, lakini Yesu yeye hakuwa na kingine zaidi ya kisu kimoja tu, na aliona kabisa kwamba iko kisu kinamtosha. Basi bwana ikabidi aingie kupambana. Yesu si fundi bwana, so aliwashambulia mmoja baada ya mwingine, yaani ni kama vile alikuwa akipambana na vitoto tu. Sasa huko porini bwana, Elizabeth na mtoto walikuwa wakishuhudia kila kitu ambacho Yesu anakifanya, so alikuwa akishangaa sio poa, yaani hawajawahi kumuona huyo Yesu akiwa katika hali kama hii. Ghafla sauti ya Kona ikasikika kutoka upande wa pili wa mto.
Na alikuwa akisema kwamba amechoka kucheza mchezo wa kufukuzana tu. Na alikuwa akisema kwamba leta dhahabu yangu yote nyumbani kwako usiku wa leo, la sivyo mume wako lazima atauawa. Eso akaona hapa mambo yameshaanza kuchangamka. Kwa mara ya kwanza tangu mashambulizi yaanze, akatambua kuwa mume wake kumbe bado yupo hai na amefanywa mateka, maana hilo yeye alikuwa alijui. Habari hiyo ilibadilisha kila kitu. Sasa bila kusita, Eso naye akamjibu Kona kwa lugha fulani hivi ambayo wanaitumia maharamia, na hiyo iliwaonyesha wazi kwamba anawafahamu vizuri sana tu. So akakubali kufanya makubaliano pale. Sasa baada ya kumpeleka mwanae na Elizabeth kwenye pango ambalo lilikuwa limejificha ficha huko, Eso akafichua siri kubwa sana ambayo hakuna mtu yoyote pale kisiwani ambaye angeweza kuamini. Pango hilo bwana halikuwa sehemu ya kujificha tu, ilikuwa ni ghala la siri lililojaa vifaa vya baharini bwana, silaha na mahitaji mengine mbalimbali. Sasa vyote hivyo vilikuwa vimepangwa kwa mpangilio vizuri sana na Ese mwenyewe. Elizabeth na mtoto wa Ese yani hawaelewi chochote hapo, maana alikuwa akimchukulia Ese kama ni mvuvi wa kawaida tu ambaye huenda hata asingejua mambo yote hayo ya kupigana. Sasa baada ya kuona kwamba uso muda wa kuanza kufichaficha vitu, Ese akaamua kuwaambia kila kitu. Akawaambia kwamba zamani alikuwa ni nahodha wa maharamia, na hiyo ilikuwa ni miaka mingi sana iliyopita, na kipindi hicho alikuwa bado ni kijana sana. Sasa meli yake ilivamiwa na Kona ambaye ni nahodha katili wa maharamia ambaye alikuja hapo kisiwani kutafuta dhahabu. Ingawa alipigana kwa nguvu zake zote, lakini kiukweli walikuwa wako wengi mno, na pia waliwaua watu wake wote na kumchukua mateka. Kadri muda ulivyozidi kwenda, hakuvunjika moyo. Badala yake alikuwa akijifunza tu namna ya kuishi na maharamia, naye akawa amepata data nyingi sana za maharamia na hata pia ujasiri wake ukaongezeka. Siku zikaenda, akajifunza mbinu za kivita na mikakati ya mapigano ili kujiweka fiti. Sasa Eze akawa anaeleza kwamba aliacha maisha hayo siku alipompata mwanaume ambaye alimpenda sana na kuanzisha naye familia, lakini sasa maisha aliyoyakimbia yamerudi tena. Baada ya ukweli kuwekwa wazi, Eso akaanza kujiandaa bwana kwa hatua ambayo inafuata. Akamwambia Elizabeth kwamba kama hatarudi kabla ya alfajiri, amchukue mtoto pamoja na chombo ambacho alikuwa amekificha pangoni, yani watoweke kabisa haya maeneo. Chochote kitakachotokea wao wasiangalie nyuma, na kama akiwa hai atawatafuta siku moja tu. Na wakati huo huo nyumbani kwake napo mume wake bado amefungwa minyororo na wale maharamia. Sasa wakati akiwa amechoka na kuvunjika moyo, akawa analia akiomba msamaha, wakati Eso alikuwa akiingia kwa siri kupitia njia ya chini ya ardhi. Hatimaye akamwelezea ukweli wote, akakiri kwamba yeye ndo ambaye aliiba hiyo dhahabu na alifanya hivyo kwa ajili ya kuuza ili kuweza kupata fedha za matibabu ya mwanaye ambaye hawezi kutembea. Yaani hajawahi kufikiria kwamba kitendo hicho kingeleta vita na maafa makubwa sana juu ya familia yake na watu wote ambao wanaishi hapa kisiwani. Eso akamfariji mume wake na kumhakikishia kwamba atailinda familia yao kwa gharama yoyote ile. Kisha akajaribu kuvunja ile minyororo ambayo alikuwa amefungwa, lakini minyororo bwana ilikuwa imefungwa kwa kufuli kubwa sana na lilikuwa imara ambalo kulifungua sio rahisi hata kidogo. Sasa baada ya kuona kwamba muda unazidi kwenda, Eso aliweza kumkabidhi mume wake kisu ili aweze kujilinda iwapo nafasi itatokea ya kuweza kutoroka. Kisha akarudi kujificha gizani muda mfupi kabla ya Kona hajaingia ndani ya ile nyumba. Sasa nje ya nyumba bwana, Eso alisimama imara sana mbele ya jeshi lote la maharamia bwana. Kisha akawaonyesha kwamba yeye ni nani. Akawaambia kwamba eneo lote limezungukwa na mabomu ambayo alikuwa ameyaficha kwa siri, na kama basi watafanya makosa yote basi watakuwa ni marehemu. Baada ya kuongea hivyo, akatoa sharti lake akitaka kwamba mume wake aweze kuachiliwa huru, na endapo kama akifanya hivyo basi naye atawakabidhi sanduku la dhahabu ambalo amewaahidi. Sasa Kona naye alitokea gizani akiwa na mashaka kama kweli Eso atakuwa amekuja na hilo sanduku la dhahabu. Eso akafungua sanduku, Kona akaridhika na kuwaamuru watu wake wamlete mume wake mbele yake. Sasa kwa sekunde chache inaonekana kama kila kitu kinaenda kukaa sawa sasa, lakini hii chuki dhidi ya Ese haiwezi kuisha kwa dhahabu pekee. Ghafla risasi ikasikika bwana. Kumbe kulikuwa kuna sniper kwa mbali alikuwa amemlenga mume wa Ese bwana, lakini kwa bahati nzuri risasi ilimpiga kidogo tu. Hapo ndipo vita ikaanza kuwaka mara moja bwana. Ese akaingia vitani kwa hasira sio poa. So alikuwa akipambana na maharamia kila upande, lakini ilifika hatua akaanza kuzidiwa bwana. Kona naye akapata nafasi, akamwangusha mume wa Ese chini na kuweka bonge moja la panga kifuani mwake. Ese alipiga kelele akimsihi aache na kumtaka muue yeye badala yake, lakini Kona hakutaka kumsikiliza wala nini. Anachotaka ni maumivu tu, so ushindi. Sasa mbele ya macho ya Ese, huwezi amini bwana, akamchoma mume wake kwa upanga bwana. Da, Ese akajaribu kumrukia kwa hasira, lakini akapigwa risasi mguuni akaanguka chini. Sasa Kona akawa amemshika nywele na kumwambia aache kupigana. Ndipo ukweli mwingine ukaanza kufichuliwa bwana. Kumbe Kona hata kitu dhahabu, anamtaka Eso arudi kuwa nahodha wake kama alivyokuwa zamani, lakini Eso alikataa kabisa, hakutaka kufanya hiko kitu. Yaani alichokuwa anaona ni bora afe kuliko kurudi kufanya hizo shughuli tena za uharamia. Sasa wakati yupo chini, akawasha limwenge fulani hivi na kuwasha utambi ambao ulikuwa umeunganishwa kwenye kisima kilichokuwa nyuma yake. Kisha Ruka ndani ya maji muda huo huo. Sasa sanduku la dhahabu nalo likalipuka kwa mlipuko mkubwa sana. Huwezi amini bwana, sehemu kubwa ya watu wa Kona na Granite waliweza kufa. Mwanangu Granite alikasirika sio poa, akamwambia Kona kwamba wangechukua dhahabu na kuondoka mapema, haya yote asingetokea. Sasa jeshi lao limepungua vibaya mno. Akataka kumaliza vita, lakini Kona haelewi hata kidogo, yani hataki. Akamuua Granite hapo hapo na kuchukua uongozi kamili wa maharamia ambao walikuwa wamebaki. Basi bwana akawadanganya kuwa dhahabu iliyolipuka ilikuwa ni feki na kuna hazina nyingine ambayo ipo hapo kisiwani. Sasa kwa tamaa ya maharamia wakaendelea kupiga msako bwana. Sasa kutokana na kwamba Yesu alikuwa amejirusha vibaya sana huko kisimani na kurudi zake mafichoni, moyo wake ukawa umevunjika kwa kumpoteza mume wake bwana mbele ya macho yake, lakini azma yake ikawa imeongezeka zaidi. Elizabeth akalazimika kufanya upasuaji wa dharura kwa kutumia vifaa vya kawaida kuweza kutoa risasi kwenye mguu wake. Sasa baada ya maumivu kupungua, Ese akawapa habari mbaya sana kwamba mume wake ameuawa. Akasema kwamba hakuna muda wa kulia, ni kukaza moyo tu. Sasa Kona na watu wake wakawa wako njiani kumsaka Ese. Sasa Ese akajua kabisa ili vita iishe ni lazima afe yeye au Kona. Basi bwana, mtoto wake pamoja na Eliza pia wakachukua silaha kujiandaa kupigana. Maharamia wakavamia zile njia za underground bwana. Sasa Eso naye aliwashambulia kwa risasi sio poa, maana yeye alikuwa yuko mafichoni. Maadui alikuwa akianguka sio poa. Kona naye akapandwa na hasira na kumtaka Ese ajitokeze uso kwa uso. Sasa Eso akakubali, akatoka mafichoni na kumkabili moja kwa moja. Sasa wakati huo Elizabeth naye akawa anajaribu kumtorosha mtoto bwana, lakini akazuiliwa na maharamia. Lakini ghafla mtoto wa Eso akatumia kisu kumjeruhi maharamia mmoja hivi na kuwaokoa. Sasa Elizabeth aliona medali ya mpenzi wake ambaye aliuliwa shingoni mwao majambazi. Akajua kabisa hao jamaa ndo alimuondosha mpenzi wangu hao. So akajua na hasira na kutaka kulipiza kisasi. Nje jua lilikuwa limeshaanza kuchomoza na huku vita ilikuwa imepamba moto sio poa. Eso na Kona nao walikuwa wakizichapa sio poa, lakini pia wote walikuwa wamechoka na pia wana majeraha. Sasa hakuna hata mmoja wao ambaye amekubali kushindwa. Kona akaanza kupata nguvu na akamwambia kwamba ajisalimishe, lakini Eso akawa anakataa. Akaona kabisa ni bora afe tu kuliko kujisalimisha. Kona alipojaribu kumshambulia kwa mara ya mwisho, Elizabeth akampiga risasi ghafla bwana. Hilo likampa Eso nafasi ya mwisho ya kuendelea kuishi. So akamchoma Kona kisu tumboni na Kona akafa hapo hapo. Sasa ikawa kazi ameshaimaliza rasmi bwana. Sasa muda mfupi baadaye mtoto wake naye akafika akiwa na mashua ndogo hivi ili kuweza kuwachukua. Sasa walipoingia, mguu wa mtoto ukawa kama umegonga ubao ambao ulikuwa umelegea hivi. Sasa walipojaribu kuondoa, hawezi amini bwana, chini walikuta hazina kubwa sana ya dhahabu ambayo ilikuwa ni hao maharamia. Sasa wote wakawa wameshtuka, maana wamekutana na utajiri ambao hawakutarajia hata siku moja. Licha ya maumivu yote ambao walikuwa wakipitia, basi bwana wakaanza kucheka na hatimaye mateso yao yote akawa yameshaisha. Maharamia wote wamekufa na sasa wapo huru na wanaondoka hapa kisiwani kuanza maisha yao mapya kwenda huko kujilumbusa. Mpenzi mtazamaji, wewe ulikuwa una lipi la kuongea juu ya movie hii? Hebu tuambie hapo kwenye comment kitu ambacho umejifunza. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye channel yetu. Hii ni Mentalix Recaps na mimi ni mchizi wako Aiko. See you next time.